Oh, ah, Bibi Nyau, familia Bibi Nyau, oh Bibi Nyau, familia Bibi Nyau. Ah, liwalo na liwe, asena mwana ajitwike jiwe, hawataki washauriwe, kila mtu na tabia yake mwenyewe. Oh.
Oya bi mkubwa wewe, omba sikuelewi wewe. Afu bi mkubwa wewe anzingua wewe. Deni langu analipa lini?
Pili nilienda bara.
Mimi sitaki michezo hiyo ujue.
Nilifiwa baba.
Hiyo mimi nihusu.
Nitakulipa baba, nitakulipa baba, baba nitakulipa baba.
Hiyo mimi nihusu mamangu, umesikia? Mimi nataka hela yangu bwana.
Baba nisamehe baba, nitakulipa deni hilo baba.
Mimi mambo hayo mimi sipendi ujue bi mkubwa ujue.
Hey, vipi kijana? Kulikoni hapa?
Kulikuwa nini wewe?
Mbona povu linakutoka sielewi hapa vipi?
Na mdai bi mkubwa huyu.
Uona mdai gani bi mkubwa? Mbona umemshikia panga kama hivyo?
Shikia panga bibi la mdai 15,000.
Hiyo 15,000 mimi nitakugea mimi basi.
Wewe chumvi yako namaliza.
Chumvi yangu mimi namaliza. Wewe una mdai 15,000? Sio kesi, mimi nitakugea 15,000.
Eh.
Wewe unajua wazee hao wanaumwa ugonjwa gani? Tangia anaumwa pumu atakuja kukufia huyo.
Oya mjomba, nisikize. Mimi kuhusu kumwa bi mkubwa inihusu.
Nakusikiliza.
Hela yangu na muda mrefu kwake au sio? Kutoka nao shaitia zamani kwa malipa hiyo hela mjomba.
Basi baba, punguza hasira.
Oya mama.
Weka panga chini. Hebu weka panga chini kwa.
Hela yangu anatoa mwanao, sio ni yako.
Sasa mzee wangu, hilo limeisha, mimi nitakugea 15,000.
Mjomba.
Sawa? Kokote unaponiona, wewe nikumbushe.
Mjomba, nisikize kwanza.
Kokote unaponiona wewe nikumbushe.
Nisikize, oya wewe nisikize kwanza.
Mimi nakusikiliza mzee wangu.
Oya bi mkubwa. Hela yako anatoa huyu mama, huyu mjomba huyu, sawa?
Sawa baba.
Oya isura ukiona,
Mimi nitampa 15,000 Binyau.
isura ukiona hapa.
Nitakusaidia, hamna shida. Wewe relax sawa? Mimi nitamalizana naye mwenyewe.
Oya mjomba, dili na mimi.
Nitadili na wewe sawa, yameisha. Mimi nitakugea 15,000, nitakugea 15,000.
Isura ukiona hapa ujue. Ukiona tena hapa.
Ehe.
Oya amina sana wewe.
Hamna shida, hamna shida.
Oya bi mkubwa, naondoka. Ila nikitia tena miguu yangu hapa, nadili na nyinyi.
Shamba wewe. Shamba wewe.
Sawa. Ngeni machizi, tunaondoka zetu hivi mbele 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 mbele, hamna kupindisha lula machizi. Hapa mbele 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 machizi mbele mbele. Mbele mbele yao. Mimi chapagao ujue. Chapagao sielewi. Hebu sikiliza, shika fagio, shika fagio mchizi, shika fagio. Sikiliza, mwangalia yoyote yule afu mfagilishe. Mfagilishe yoyote, afu poa sikiliza, shika kiti, chukua kiti iko wewe. Chukua kiti iko. Afu baridi poa. Sikiliza wewe, sikiliza bwana wewe. Wewe namba yangu unajua, namba yangu unajua. Wewe namba yangu unajua nikausha nini?
Sikiliza malume. Rudisha kokoteni.
Oh, mimi nimechanganyikiwa.
Rudisha rudisha. Rudisha sema rudisha kokoteni.
Sikiliza, sikiliza.
Watavunjana namba sasa sikiliza.
Uje usikiliza wewe jana namba.
Oh hapo hayo micholesho unarudisha kokoteni.
Baridi narudisha baridi kokoteni. Rudisheni kokoteni laza baridi. Sina ondoka na jiko afu chega.
Oh hakuna kutoka na chochote.
Mimi naondoka na jiko, sikiliza. Sikiliza.
Omba una pesa.
Sikiliza. Chai nini?
Una pesa jiko tulia mwanangu.
Chai nini sasa? Jiko rudisha vipi sasa? Mimi nishachanganyikiwa.
Rudisha babu. Angalia skati zako basi.
Mimi nishachanganyikiwa kwa mwenyewe siondoki.
Skati zako.
Siondoki afu poa.
Rudi hapa micholesho babu, hapa rudi hapo.
Mimi nishachanganyikiwa poa tu.
Inua tala basi.
Chega wa. Sikiliza, yaani hapa naondoka na yoyote.
Inua
Tauani jua mimi vizuri, mimi ndo nyau.
Inua nakubali.
Mimi ndo nyau nimechanganyikiwa.
Nenda na manyao.
Mimi ndo nyau.
Hakuna na haina utiari hapo unajua.
Mimi ndo nyau.
Bebele baridi.
Sikiliza. Fanya hivi, kasha sigara.
Awashe.
Sikiliza, kasha sigara alafu poa. Tuondoke.
Kazi watu wananidharau tu. Kazi ni kazi. Mwanangu kamaliza form 4 mpaka darasa kadhaa. Hivi sasa yuko chuoni kwa kazi hii ya gongo. Kwa mtu analetea upumbavu. Maisha haya. Yaani mteja ukiniminia hivi anasema umenitilia ndogo, anakujua nakuchukua mbali sana.
Ah. Mungu huyu.
Binamu.
Baba.
Vipi?
Karibu.
Habari ya uzima?
Salama za nyumbani.
Mungu ni mwema za masiku.
Salama tu, karibu.
Mnaendeleaje hapa?
Hatujambo.
Ndio.
Za siku.
Ah, Mungu ni mwema.
Una tumbo namna hii baba?
Ah, we acha tu ugeni.
Jamani, karibu baba.
Ah, tumekaribia.
Karibu babangu.
Natokea shamba nimeshuka wakina Nyau.
Kina nyau anakusalimia baba.
Nitashukuru sana. Toka kipindi kile tuko shamba mpaka sasa hivi inaonekana sasa hivi wewe watoto wako wamekuwa kubwa kubwa.
Sana nakwambia nyau mkubwa.
We.
Jamani wengine wote nakwambia. Ah, aya aya, ukimwona utamjua.
Anaitwa si nani yule? Eh. We.
Astaghfirullah lazima.
Bwana binamu, mimi ndo nimeshuka stendi hapo sasa hivi.
Unakaa tena hapa, karibu sana.
Baada ya kushuka stendi nilipokuwa kijijini kule nilikuwa naulizia jina lako. Nikaambiwa bwana bibi yao binamu yako sasa hivi anaitwa Bibi Nyau, ana mtoto anaitwa Bibi Nyau, anaitwa Nyau. Kwa hiyo kushuka stendi hapo nikaambiwa maarufu anaitwa Bibi Nyau.
Mimi najulikana Tandika yote hii.
Ndio kutembea tembea, unajulikana eh?
Ah, bibi Nyau, bibi Nyau.
Sahihi kabisa.
Ah, mtu akitoka kijijini wewe akiita bibi Nyau tukashafika.
Kweli kabisa. Kwa hiyo katika tembea tembea zangu wewe nikaulizia mpaka nikafika hapa.
Sawa sawa. Mimi
Kwa hiyo bwana binamu, mimi napita bwana naenda kumuona mdogo wangu hapo.
Haya baba, mimi najulikana sana jiji hili jamani.
We, vizuri sana.
Baba, karibu.
Haya binamu.
Karibu baba.
Haya tutakuja kuwatembelea.
Karibuni wageni wangu.
Asante.
Ah, asante.
Za hapa.
Safi.
Azima.
Sio wazima sijui wewe.
Shoga yangu nimekuja na shida mwenzako.
Kumekucha tena.
Kumekucha mambo yetu kama unavyojua shoga yangu. Shoga yangu hapa nina shida ya hela na shughuli yangu Jumapili kama hivyo unavyojua na mzigo wa watu dada. Sina hata mbuni. Kwa hiyo shoga yangu nakuja kuazima hela hapa niende huko nikapambane.
Hela hiyo.
Unanielewa? Ai, wewe shoga yangu nipe.
Hela hiyo dada unaitaka. So nipe shoga yangu, unakuja hapa mdogo. Mpole unakuja lakini ukichukua hela unaondoka mazima. Si unalijua kasheshe langu.
Ai, nakujua shoga yangu makasheshe wewe tena.
Hela hiyo dada.
Makasheshe, wewe niamini mimi. Yaani nipe hiyo hela mimi niende, yaani niamini mimi ninavyokuambia.
Lakini sitaki ugaigai hapa, sitaki umbambamba kwenye hela yangu. Wewe mwenyewe unanielewa. Sasa hapa nikae afu siku ipitilize hujaleta hela yangu nikikukuta. Unanijua. Hela hii. Hela ya moto dada. Na hela mzuri kuipokea unapoenda kuitumia. Lakini balaa lake mtu akimaliza hela hii 20,000 kwa 40,000.
Asante shoga yangu. Shoga yangu nakuletea, yaani nakuletea.
Sasa siku ipitilize hapo sijakuona. Nikikukuta unanijua kitachotokea.
Nakuja mwenyewe shoga yangu, kwa heri.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Naye baba.
Sasa mama Kasheshe, udugu wangu, najua una ndefu 80. Sasa mguu huu nimekuja kwako, nataka unipe shilingi 10,000 tu ili pamoja na ile deni, ukishafika mwisho wa mwezi wangu nitakuja kukupa 90,000 yako.
Hela hiyo Makoti. Maana baada ya deni unazidisha deni.
Hakuna shida mama Kasheshe, hilo limeisha hilo.
Makoti tusitafutane ubaya.
Ah, kwa makoti.
Hivi unajua 10,000 mimi natoa kwa 30,000.
Ah, limekwisha hilo mama Kasheshe, hamna shida.
Makoti hela Makoti. Deni la nyuma hujanilipa. Unaenda kubandika tena deni lingine.
Mama Kasheshe, hamna shida bwana, udugu wangu, hakuna shida, hilo limeisha hilo.
Unakuja hapa unakuwa mpole, unatakataka hela. Hela yangu Makoti, simogopi mtu.
Hamna shida. Hamna tatizo. Hilo limeisha.
Nikilianza kasheshe langu Makoti hela nakupa hii 10,000 kwa 30,000 Makoti.
Mama Kasheshe, usimalize maneno mama Kasheshe, hilo limeisha hilo. Mama Kasheshe. Ah, bwana kwaheri bwana.
Achali na mwaka huu atakoma. Kwa kweli.
Asamani mama Kasheshe bwana, nimesahau kofia yangu bwana. Usiseme nimekuletea ugeni bure.
Sawa.
Udugu wangu Binyau. Mwenzio nimetoka nyumbani huko, yani nikasema kwanza cha kwanza dakika ya kwanza nifikie kwako hapa.
Karibu.
Asante udugu wangu, maana nilikumisi. Yaani wewe ndio udugu wangu katika mtaa huu.
Na mimi nimekumisi zaidi ya kiamu.
Niambie kwanza udugu wangu hii.
Yaani hapa kuna umbea, hapa kuna umbea fulani nataka nikupakulie umbea. Wananifuatilia, wananiletea maaskari lakini hapa wamedunda.
Yaani shoga yangu nakuelewa fikra.
Wamedunda hapa.
Hivi wewe amekuletea maaskari anajitaka kweli?
Juzi kati hapa aliniingilia nakwambia, wakanikamata nakwambia ti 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 mpaka kule fumu.
We usiniambie.
Ha! Be! Pita huku niko huku.
Ona anasemaje saa hizi?
Mtoto anafuja huyo.
Sasa mama, mbona nakuita muda wote jamani, hata uniitikie?
Jamani, si nilikuwa na maongezi jirani kaja hapa.
Ungeniitikia lakini nijue kuwa upo huku, mimi naita muda wote huo.
Ah, basi ameisha. Haya, endelea mwanangu.
Aya, shikamoni kwanza.
Unasemaje? Marahaba.
Sasa mama, mimi naenda huko kuhanjuka. Kurudi jioni kama kawaida.
Kama
Nibebe nini nikuletee?
Chips na kuku, hauna paja.
Mimi Vyote hivyo mama, hiyo hela mimi naitoa wapi?
Nakula. Utajua mwenye mwanangu. Mimi si mama yako.
Basi sawa, kitakachokuja ndio iko iko. Tena mimi makelele sitaki.
Hata ukipata kisamvu unaniletea.
Mangu yangu letee kisambo za kunichamba mimi. Kwa heri bwana. Mgeni kwa heri.
Haya, wasalimie.
Kutu mtu.
Mimi nakwambia kitu, mwaka huu lazima tuwakaushe. Ah, hela. Nimelikunguta nyanga ndani huko. Jasho linatoka mgongoni.
Hapo mimi ndo nachokupendea mume wangu.
Ndio.
Hapo mimi ndo nachokupendea.
Ha. Baba Yesu umeona? Nipe ratiba. Nipe taarifa.
Wamekuja leo hapa.
Wangapi?
Yule mako nani yule mlevi yule.
Yule chamba. Nikikutajia unapenda kucheka, nikikutajia hivyo tu. Una
Kaja hapa. Chapombe yule kaja hapa, yule bwana Makoti kaja hapa.
yule makoti.
Kaja nakwambia hapa winja winja. Ndo kwanza kaongeza mzigo kapandikiza.
Wewe.
Baada lile deni kaongeza tena na deni. Na mwingine kaja pia.
Ha.
Kashakuja na wengine wapo huko wanakuja.
Ndio maana nikakwambiaje? Mwaka huu lazima tuwakaushe mpaka mtaa upate taarifa. Kama yule bwana Mikazu na yule mkeo Nyamilembe hatari. Au wekei mama Pengo hatari. Mimi sinakwambia.
Hapo ndo napokuamini mimi mume wangu.
Mwanamume nimegonga ndani mzigo, wewe unasema nimegonga nyanga ndani nyanga mpaka jasho linatoka mgongoni. Kwa masiala yaani siala kiboko kuna mponda ponda na ponda na ponda na ponda.
Mimi nimekusikia. Mimi nimekusikia mume wangu unavyofanya kazi.
Ah.
Na ndio maana wamekuja. Wapi na kuna wengine wapo njiani nimesikia wanakuja huko.
Wewe yaani unaposema hivyo utafikiri wewe ndo mganga, mimi ndo mgonjwa.
Tunakwambia hivyo hivyo.
Hatoki mtu. Mbona maneno hayo? Sasa nikwambie leo nakwambia kazi ya udalali ngumu. Tena ngumu kweli kweli. Nimekungutambua doado kama masiala hivyo marangi tatu ta. Bajaji naiona, pikipiki naiona, sijui ile piki nini ile Honda naiona, telekita naliona.
Sasa mume wangu unasema hivyo. Wewe usema una nyumba mzima mzima umechukua udalali, kwanza hujaniambia chochote kwanza kuhusu hivyo. Kwanza umekumbuka ya kwangu mimi. Yako hayo hata hujayasema. Sielewi imekuwaje lile hujanipa jibu lolote.
Shaanza.
Nimeanza kitu gani na kati mimi na wewe tu moja.
Kwani mundani mwanaume nani?
Hata kama ndo mwanaume wewe.
Na mwenye ndevu nani?
Hata kama wewe ndo unazo ndevu. Ndo tushindwe kuambizana.
Kwa tunaingiana majukumu ndani. Si ndio? Kwa nakutania tu. Kwa kupenda kukasirika.
Hata kunitania ndo tusipeane taarifa.
Sasa
Hilo ndo loliacha. Twende huko ndani tayari mambo yashakamilika.
uje wakati ndo mpishi bwana wewe bwana wewe.
Ndo mpishi kitu gani muone vile.
Si ndio maana naacha hela.
Tayari ndani
Wewe uone ulivyotunatuna kama tikiti maji.
Twende twende huko bwana wewe.
Tulia wewe, kwani fungue mlango. Kule mimi na wazimu pia wewe. Wewe uone mwanaume kila abiria chunga mzigo wako.
Jamani. Ni kukicha tu kupika tu, kupika tu, mitumbo haina shukrani wala nini.
Mama.
Oh baba.
Mama.
Karibu baba. Marahaba baba, karibu.
Za siku mama.
Salama tu kwema.
Kwema.
Da, ngoja nichukue kiti babangu. Karibu babangu mzazi. Karibu baba.
Mama yangu.
Karibu na mie pia babangu.
Nimekumisi sana nikuona leo.
Karibu mzazi, karibu mzazi, karibu. Anza siku baba.
Nzuri.
Naendeleaje?
Kwanza
Asante baba, asante, asante sana. Niza siku.
Nzuri mamangu.
Unaendeleaje mzazi? Huko nyumbani hawajambo?
Hawajambo.
Niambie babangu mzazi.
Shemeji zangu hawajambo.
Hawajambo. Niambie babangu.
Kwa hiyo mama, mimi nimekuja kukusalimia pia nina changamoto moja ambayo nataka nikuelezee mamangu.
Niambie baba.
Kama unavyojua mamangu, swala la Swaumu ambalo huwaga nakwambia kila siku kwamba mimi Swaumu ninampenda mamangu na nataka kujenga naye maisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nataka nimuoe Swaumu, lakini kila nikikaa nikiongea naye Swaumu hataki kunielewa. Mara naambiwa taarifa, mara yupo huku, mara yuko huku. Mimi nishajitoa sadaka, hamna kitu ambacho Swaumu anakosa kwangu mamangu.
Sawa sawa.
Kila kitu nampa, lakini hataki kunielewa.
Ongea baba.
Hata nikimwambia Swaumu tuna muda mrefu hata tujaonana, hata hataki hata kuniona. Sielewi kwa nini mamangu.
Saumu mbona anasema mbona nakupenda sana jamani?
Unajua mama, kila
Eh? Saumu anasema nakupenda sana babangu. Wewe yani wewe una matatizo sio ya pressure tu, lakini Saumu anakupenda vibaya mno.
hapana
Akitoka tu, maana kule kuna biashara fulani anafanya, anasema mama akija basi mwambie akupe.
unajua mamangu, muda mwingine mimi napata taarifa kwamba sijui Swaumu yupo, yani roho inaniuma. Naambiwa yani nimetoka kumpa labda kitu fulani, naambiwa tena kaenda sehemu fulani, mara sijui anadanga, mara mimi maneno mengine mpaka yananiuma.
Wanakuongopea Swaumu wadangi. Alafu wewe unapenda sana kuniangalia angalia. Mimi akija mgeni tu ananiangalia. Kama umeelewa ondoka nyumbani kwako. Hapo cha muhimu muda hivi akilewa anaondoka nyumbani. Sio mambo hapo wewe afuatilie fuatilie wewe. Pumbavu wewe.
Lakini
Nasemaje baba wewe, tuliza moyo wako midamu. Hiyo kauli imefika kwangu basi imepotea. Utampata Swaumu, ndoa itafanyika, kila sherehe itafanyika, usiwe na wasiwasi. Mimi ndo mama mzazi.
kweli mama, ndio
Mimi ndo mama mzazi. Mimi ndo mama mzazi. Kakaa miezi 9 tumboni. Hawezi kunishinda hata kauli moja.
hapo mimi ndo napokupendea mamangu. Ndio maana
Hata kauli moja anitishi.
nikasema nije niongee na wewe, utanisaidia.
Tulia, tulia baba.
Ndio mama.
Roho yako yule adangi.
Sabi mkubwa vipi sasa kuhusu chakula? Chakula bado.
Kwani mbona una matatizo? Yaani umefika hapa hata umenikuta na mgeni, hata kumsalimia mgeni, hata mimi mama kunisalimia.
Tatizo gani wabi mkubwa? Wa mimi naulizia chakula na matatizo vipi mkubwa?
Kwa nini kaka yako unavuta unatoa akili, si ndio?
Bi mkubwa ujue unazingua ujue.
Naomba sikiza nikwambie.
Bi mkubwa ujue hiyo miayusho ujue unaniletea ujue.
Pumbavu wewe. Hiyo salamu kitu gani? Mimi nani? Mimi nani kwako?
Bi mkubwa atatupana, japo bi mkubwa atatupana bwana bi mkubwa bwana fresh baridi.
Mimi nani kwako nakuuliza? Na chakula huli hapa.
Sema poa tu bi mkubwa, mimi nabwaga tu. Mimi nabwaga poa tu.
Bwaga ndio, nenda mbele na chakula leo huli. Toka hapa. Kama sanga zako nenda kavutia huko, mpumbavu wewe. Kenge mkubwa. Mwanangu. Nani kakwambia utoke nje mwanangu? Mbona nitia balaa namna hiyo jamani? Eh? Mwanangu, unanitafutia nini balaa mwanangu? Nakuweka ndani. Mimi sitaki utoke nje mwanangu. Eh? Kila nikiongea unisikii kwa sababu gani mwanangu? Eh? Unaniwekea ukubwa mimi mwanangu. Umenielewa baba? Unaniwekea ukubwa mimi. Au ungekufa tayari bora Mwenyezi Mungu angenisaidia ungekufa kuliko kupata zama kama hii. Na kuweka chumbani utoa unaburuzika mpaka huku. Lengo lako nini? Nipate aibu kwa binadamu wenzangu? Mimi sitaki utoke nje mwanangu, mbona unielewe mwanangu? Eh? Hebu rudi ndani mwanangu. Hebu rudi ndani. Rudi ndani, mimi najuta kukuzaa wewe. Yaani bora ungekufa mwanangu. Bora amani, kilema mimi nilikuwa simtaki. Mwenyezi Mungu kanipa kilema jamani. Mimi nifanye nini jamani? Nitakupeleka wapi mimi? Mimi nitakupeleka wapi wewe? Wewe nitakupeleka wapi mimi? Hebu ingia ndani bwana. Ingia ndani. Ingia ndani sasa hivi. Ingia ndani.
Oh, Tena mwana ajitwike jiwe, hawataki washauriwe, kila mtu na tabia yake mwenyewe. Oh, mama na wana, bibi na mjukuu, kizazi cha laana kwao shida shida tu. Oh, oh, ah. Kusudi ni mdomo nafunga, miko ya wazee wameshaivunja, elimu ya darasani msomi hawana, umasikini ndo anarithishana. Oh, ya bibi nyau, oh bibi nyau, familia bibi nyau, bibi nyau,